Kule ipo. Sasa tunataka kupita wapi? Maana kule kuna Eh? Eti brother, naweza nikatoa dakika kadhaa za kufanya mahojiano kwa hapa ndani.
Kama
Ah, ni sawa.
Wanataka.
Ah, sio shida.
Shida.
Mambo. Mzima. Umenikumbuka?
Oya, washa mic hiyo.
Sasa mic nawashaje mzee? Mimi mic nishika zote nitaziwasha vipi? Kisha washwa hiyo.
Ipo. Ndio kwa. Wao hiyo.
Sorry, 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 sorry. Taa, kuna mwenye taa jamani.
Poa, habari? Ndio, nimekuja kupata upako wa siku ya leo katika kumsifu Mungu, kumwabudu, lakini kumsifu pia.
Siku kama hii kabisa karibu kitu ambacho gani ambacho wewe kama wewe pia upo interested nacho?
Mimi ni mtumishi wa Mungu kwanza kabisa. Kwa siku kama ya leo, lakini siku ya upako kama wa leo, nina furaha kubwa sana kwa sababu nimekuja kumsifu Mungu pamoja na watumishi wengine wakubwa wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo katika kumsifu Mungu kuna vitu vingi nitajifunza na kuna vitu vingi pia nitaongeza. Kwa hiyo I'm so happy.
Na pia kwa nafasi yote ambayo
Muombe Mungu supply na nao na
Hiyo wewe unaona wao ndio ulivyojaa.
Vipi kuhusiana na uhusiano wewe na Christina Shusho pamoja na Rose Muhando?
Christina Shusho ninamfahamu, Christina Shusho ni dada yangu, lakini pia ndio amenipa mkono hapa. Lakini pia Rose Muhando ni dada yangu pia katika kiroho, amenibeba sana tangu mdogo, tunasikiza zile nyimbo zao, tunajifunza vitu vingi. Kwa wote wamekuwa kama wazazi wa kiroho kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naamini watazidi kunibeba.
Na pia kuna collab yoyote na Christina Shusho
Yeah. Mimi naomba Watanzania wategemee sana ujio huo wa nyimbo nzuri kabisa na pendwa kutoka kwa dada yangu Christina Shusho, lakini pia na mimi.
Na pia juzi Wasafi, mkurugenzi wa Wasafi kusema kwamba na Zuchu, wewe kama Jacqueline unazungumza pia ukaribu ambao pia ushaupata kwa Zuchu.
Mimi natoa tu shukrani zangu za dhati kwa Black Diamond na Wasafi nzima na wasanii wote ambao wako kwenye lebo ya Wasafi. Mimi nafurahi sana na nategemea kufanya nao vitu vikubwa ambavyo vitaenda mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi niseme tu nafurahi sana, lakini pia namshukuru sana Diamond Platnumz kwa mfano mzuri na model ambao ameweza kuonyesha.
Na pia nyimbo zako sasa hivi, nyimbo zako unaweza mashabiki zako unawaambia nini kuhusiana na nyimbo zako?
Mimi napenda sana kuambia mashabiki zangu kwamba wategemee vitu vizuri sana, wategemee nyimbo nzuri na nyimbo zenye kuwajenga na kuwapa moyo, lakini pia nyimbo zenye ladha ya Kiafrika na kusikilizwa na rika zote. Kwa wasiache kunisupport, waendelee kunishika mkono, waendelee kunipenda.
Shukrani.
Asante.
Ah, dakika moja. Si umemaliza ama? Umemaliza? Si ndio?
Hiyo ni private au sio?
Eh, hicho ndo kitu. Sababu niliwaacha mmalize.
Aha.
Dada Jacqueline, kwanza hongera sana, umependeza.
Asante.
Na nilikuwa tamani kusikia kabla hujakutana na Diamond na baada ya kukutana na Diamond, ile siku ambayo ulikutana naye, mazungumzo yalikuwaje? Nini ambacho ulikisikia kutoka kwa Diamond?
Kabla sijakutana na Diamond ilikuwa yani ni vile bado najiona uko underground, kwa sababu unajua sisi underground hatujui vitu vingi sana, lakini pia kuna vitu ambavyo Diamond amefanya na ameahidi kufanya, mimi nilikuwepo sina. Kwa baada ya kukutana na Diamond nimeweza kujifunza vitu vingi sana, hasa kwenye muziki wetu.
Naenda kufanya katika maisha yangu.
Okay.
Kitu kama kiti cha umeme, kutoa nyimbo collab na wasanii wakubwa. Kwa hiyo nimegain vitu vingi sana tofauti na kabla sijakutana na Black Diamond.
Okay. Na alisema kwamba amekupongeza kwa ujasiri, kwa jinsi ambavyo unajipushi kuendelea, lakini pia tulitamani kujua kama kuna hatua yoyote imeshafanyika kwa ajili ya kolabo yako wewe na Zuchu.
Ya, hatua zipo, mawasiliano yanaendelea, lakini pia bado tupo tunaandaa nyimbo ambazo zitafanyika. Kwa Watanzania na mashabiki zangu wasitoke kusikiliza, lakini pia kufuatilia. Tunaandaa kitu kizuri sana.
Wadau wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kusupport pale ambapo Diamond aliishia.
Wamejitokeza ndio, lakini na wazidi waendelee, na waomba wazidi kuongezeka, lakini pia kila mmoja atakapoguswa kwa namna yake wazidi kusupport. Wale ambao wameshajitokeza mpaka sasa hivi nawashukuru sana, na ambao bado hawajajitokeza na waomba wajitokeze wanisupport. Na mimi ni binti yao, nawahitaji sana na nawapenda wote.
Yes. So zungumza kuelekea tukio la uzinduzi wa nyimbo zako. So far mmeshajiandaa kiasi gani na nani na nani unawakaribisha tena kwa ajili ya kuendelea kufanya jambo liwe katika msingi ambao umeimarika na kulifanikisha kwa ukubwa?
Maandalizi yanaendelea, maandalizi ni mazuri, lakini pia mimi kwenye kuwakaribisha na wakaribisha wote, na wakaribisha kila mmoja. Kama ninavyoomba support kwa watu wote, na wakaribisha wote. Naomba support yenu kwenye kusupport kazi zangu, kwenye kunisupport mimi, kwenye kunipush.
Alright.
Wote nawaomba na nawakaribisha.
Asante sana.